Pendi ungekaa na
Nina
Ninamchukia nani?
mimi.
Ninamchukia nani?
Umemsikia nani sasa hivi?
Umesikia?
Ni huyu namchukia,
Umesikia?
Wewe sikia nikwambie wewe, acha shobo.
simtaki, nimemwacha. Kwani maana kuacha?
Kwa baada ya mafanikio ndo namchukua.
Muone kwanza. Ndio mpigie simu.
Kwani maana sio mafanikio, mafanikio mwenyewe ndio umepambana.
Yaani huo mwanzo tu upo shoga.
Umepambana peke yako.
Huo mwanzo tu.
Jitihada zangu.
Sikia brother, nakuomba basi,
Sawa, sawa, nimekuelewa brother, lakini siwezi kumjua sawa,
naomba tuzungumze tafadhali.
Yaani wewe kuwa mkali
nakusikiliza. Wewe simama hivyo
Sawa.
utalainika.
hivyo.
Hakuna mkate
Nimekuja
Umesikia brother?
mgumu mbele ya chai wewe.
Nene kwa amani, mngine taarifu.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hakuna kitu kama hicho.
Umesikia brother? Naomba kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Tukae chini tuongee. Tusiongee hivi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Sikia, yani najua yawezekana kuna migogoro yenu, kuna ugomvi wenu, ila tafadhali mimi sijafika hapa kuviendeleza vitu hivyo. Ndio maana naomba kwanza tukae chini tuongee, tusiongee kwa namna hii kama ugomvi.
Najua kaka, najua, lakini ujue ambalo kitu ambacho kilichopo hapa. Najua hujui.
Sijui, na ndio maana nimekiri sijui, lakini na hapa ni kwako.
Ndio.
Unaweza kutufanya chochote unachotaka.
Kibaya zaidi, yani kwanza mmekuja ghafla, alafu mmekuja na mtu ambaye mimi simpendi, namchukia kwenye maisha yangu.
Ndio maana
Ingekuwa kama unipendi
unayemchukia ni nani?
Umesikia hilo dada?
ungekaa na mimi.
Ninamchukia nani? Ninamchukia nani?
Umelisikia?
Unamsikia nani sasa hivi?
Ni huyu namchukia,
Umesikia?
Wewe sikia nikwambie wewe, acha shobo.
simtaki, nimemwacha. Kwani maana kuacha?
Kwa baada ya mafanikio ndo namchukua.
Muone kwanza. Ndio mpigie simu.
Kwani maana sio mafanikio, mafanikio mwenyewe ndio umepambana.
Yaani huo mwanzo tu upo shoga.
Umepambana peke yako.
Huo mwanzo tu.
Jitihada zangu.
Sikia brother, nakuomba basi,
Sawa, sawa, nimekuelewa brother, lakini siwezi kumjua sawa,
naomba tuzungumze tafadhali.
Yaani wewe kuwa mkali
nakusikiliza.
Sawa.
Wewe simama hivyo hivyo.
utalainika. Hakuna mkate
Nimekuja
Umesikia brother?
mgumu mbele ya chai wewe.
Nene kwa amani, mngine taarifu.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hakuna kitu kama hicho.
Umesikia brother? Naomba kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Tukae chini tuongee. Tusiongee hivi
Tukae chini tuongee bwana.
Umsikilize
Kwa
tunapalikiana hivi huko,
na ukae umsikilize kabisa.
heshima yangu
tutajaza
Mwite.
Sawa,
watu bure.
1, 2, 3, 4, 5.
sawa, kwa heshima mke wangu.
Mbona nakukataa?
Kachukua vitu tukae naye tuongee naye niwasikilize.
Bibi we, mambo hayajaisha, ndo kwanza tumefika, upo?
Taratibu mama, mimi sio bibi.
Wife nenda achana naye
Yaani hapa
Amekuomba kachukue vitu.
bwana, achana naye, mtoto mpuzi tu bwana, nenda hebu chukua
safari hii siondoki mama mpaka nijue.
Kwa
Upo?
kwa heshima tu.
lazima kuongea nao lazima.
Siondoki mpaka nijue.
Kachukua wewe. Nenda mke wangu, achana naye.
Upo?
Achana naye, usibishane naye, nenda kachukua mke wangu.
Kachukue viti huko.
Basi kachukue tu tuzungumze.
Kachukue viti huko. Nakwambiaje? Yaani hapa leo sing'oki leo mpaka nijue hatima yangu iko wapi.
Ung'oki wapi bwana wewe? Ukiachwa achika, jua kuachika bwana.
Ukiacha achika, kama umeniacha kweli, kwa nini unang'ang'ania mali zangu?
Sio kwa nini nang'ang'ania mali, si nimetafuta mwenyewe kwa nguvu zangu.
Eti nimetafuta kwa nguvu zangu.
Wewe ulikuwa hapo hapo unakaa tu unanieleza show 1 2 3 nini?
Wewe ulikuwa unakaa kama mwanamke tu wewe. Wewe unakaa tu na
Jiangalia, anza kujiuliza.
Ulikuwa peke yako, ukitafuta peke yako ndio wapi?
wewe ulikuwa unalelewa tu.
Kutafuta peke yangu kwani mwanamke si pambo tu la nyumba.
Wewe nilikuwa nakulea.
Wewe unadhani dada yako alikuwa anafanya kazi gani humu ndani?
Nilikuwa nakulea tu wewe. Nilikuwa nakulea.
Alikuwa afanya kazi yoyote humu ndani.
Nipambane mimi huko nipite kukopa mikopo huko nikulishe
Sawa, tutaelewana.
Basi ngoja dada, basi
wewe. Inahusu.
Mapenzi yako
dada
Tutaelewana.
sio mwenyewe.
tusibishane. Naomba tuchukue viti tukae.
Tunataka tupandishane kichwa baridi hapa.
Ila mwenyewe.
Naomba
Unajua mwenyewe.
Tutaelewana.
Hii kaka ni kwa heshima yako tu.
hamna shida kaka.
Bila hivyo angemwagika damu hapa sasa hivi.
Pale.
Sio mtu wa mchezo mchezo.
Mchezo na tunanyanyaswa kwa sababu umejipata kwa sisi.
Mimi ndo nakwambia sio kunyanyasa, mimi nimepambana kwa Usiniambie kitu kama hicho.
Tuna shida.
Kwanza sogea huko, mimi siwezi kukaa naye. Mke wangu, sogea
Naomba
Sasa nafikiri mwenzio na jela.
huko.
nikupe brother hii microphone.
Microphone ndo nini? Haya sawa. Kwa heshima tu.
Yaani mwanaume.
Nafanya tu kwa heshima. Sio mwanaume.
Makubwa.
Tuongee yaishe.
Yaani shoga yangu wewe.
Yeah.
Jione umefika.
Sio mwanaume nakwambia.
Yangu namwacha njapanda.
Wewe sijione umefika.
Sio kiapanda, kwani mwanaume ni mimi tu peke yangu.
Alafu mnatamba nyumba sio zenu.
Sasa brother,
Maisha talaka tu.
Kwani kwa ukiachwa achika bwana. Mambo gani tena watu na mtu na mke wangu, mimi nimeshapata hili chaguo langu la moyo, nimekuja naye nyumbani.
Eti ukiachwa achika. Kwanza hati zenyewe nimeandika jina langu. Alafu sasa kibaya zaidi, hati ninazo mimi.
Kitu gani sasa?
Mwambie.
Wewe unakaa hati ninazo.
Hakuna kitu kama hicho. Hata unazo wewe ona hati mimi na majengo.
Ah.
Makaratasi yakusaidia nini hapa?
Leo itajulikana.
Uko nayo? Uende wapi atakusaidia makaratasi?
Sawa, utajua.
Blaza, sawa, nakusikiliza blaza. Heshima yako lakini na si vinginevyo.
sawa. Sawa.
Tunacheka kidogo uje kufuatilia
Mbona unasogea huko unamkimbia huyo jamaa?
Huyu ni mke wangu, ni mke wangu ambaye nampenda na kumzidishia.
Kibongo umeoa?
Unasema nini wewe? Nyamkela, nenda huko.
Ai, mama.
Kauze madafu kinyamkela huko.
Sawa.
Mwambie huyo dada.
Basi sikia brother,
Aya, ngoja tuone.
Sawa blaza.
naomba usogee hapo. Yaani toka nao kwa sio ikawa sababu ya nanio.
Ngoja tuone.
Nakusikiliza.
Ehe. Yaani nasema hivi, nilikuwa namwambia tu kidogo asogee hivi, yani awaache wakae, wajiamini.
Nao tu ache.
Habari yako brother tena, samani.
Safi tu blaza, mambo vipi?
Sawa. Mimi kama nilivyojitambulisha awali, mimi naitwa Ivan Oneseven.
Ndio. Ndio.
Naomba dada sasa utulie, naomba utulie tafadhali. Kaka pia naomba utulie. Ili jambo linahitaji utulivu, wala sio kutumia maneno mengi kuongea. Mimi naitwa Ivan Oneseven, natokea Dar es Salaam. Nafanyaga reality show kama hayo mambo kama ambayo tumekuja hapa kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano.
Ndio kaka.
Yeah. Mke wako tulimuita pale.
Ndio.
Muda mchache uliopita tulikuwa naye. Nadhani amekujulisha.
Amenijulisha lakini nimepuuzia tu. Hivyo sio vitu vya kusikiliza mimi kwenye masikio yangu kwa sasa hivi, nimeshaachana navyo.
Sawa, labda yeye amekwambiaje?
Hajaniambia chochote, alivyoniambia venyewe havieleweki bwana. Nimeachana navyo mimi.
Sawa. Huyu dada hapa unamfahamu?
Nilikuwa namfahamu.
Kwa hiyo sasa hivi hamfahamu.
Simfahamu sasa hivi, simfahamu.
Naomba utulize kwanza jazba brother, alafu tuongee kama wanaume. Tuliza.
Sio tuongee kama wanaume kaka.
Sawa, basi naomba usogee hapo hivi kidogo.
Haya.
Sogea hapo hivi kidogo.
Sawa. Nasogea. Kwa heshima yako tu kaka.
Sawa. Dada, naona unaweza kusogea samani. Yaani tusikae mbali mbali kama sisi ni wagonjwa ukoma mmetutenga hivi, hapana, sio jambo zuri.
Wageni.
Kwa ugeni gani mko nao?
Mazingira dada yangu ameandaa yeye.
Huyu
Haina haja kuongea hivyo.
Comment.
Haina haja kuongea hivyo.
Huyu ndo mmiliki wa hapa, ndo mwenye mamlaka ya kila kitu.
eti mmiliki wa hapa.
Ndo nishakwambia ujitambue, jiangalie, jiangalie kuanzia chini mpaka juu.
Mmiliki huyo. Ngoja inyeshe mvua tujue inapovuja.
We, 1 2 3 hesabu. Hizo namba utaziweka wapi hapo?
Ndio nakwambiaje?
Utakaa, utafika hapo.
Ngoja inyeshe mvua tujue panapovuja.
Haya sawa kaka.
Kaka, kwanza nimekuomba punguza jazba kwa sababu unaongea kwa jazba, umejaa na jazba.
Kaka sina jazba. Huu ndo halisia wangu. Sawa kaka.
Hapana, umejaa na jazba.
Kwa heshima yako.
Usiwe na jazba.
Naye
Tafadhali nakuomba.
kaka nakusikiza.
Sawa.
Sawa.
Unamfahamu huyu dada hapa?
Ndio.
Tuongee kawaida kama wanaume.
Sawa, ndio ninamfahamu.
Sawa, unamfahamu vipi?
Alikuwa mke wangu.
Alikuwa mke wako.
Yeah, alikuwa mke wangu.
Mmeachana.
Nimemwacha.
Umemwacha.
Yeah, na tumeachana. Nimemwacha na tumeachana.
Sawa. Umempatia talaka ngapi?
Nimempa talaka moja.
Kwa nini umempa talaka moja?
Kwa sababu simuhitaji kwenye maisha yangu kwa sasa, anifai. Ana changamoto.
Changamoto gani?
Huyu mwanamke ni tasa, huyu mwanamke ni mgumba.
Ngoja dada, nimekuambia niachie
Eti tasa.
Nakwambia kaka, hata ungekuwa wewe, hata ungekuwa wewe.
mimi dada yangu. Niachie mimi. Nisikilize kaka, nisikilize.
Ndio.
Tulia kaka, tulia.
Hata ungekuwa wewe.
Kuwa tasa, kuwa mgumba ndo kumekufanya umwache, si ndio?
Na sababu zingine nyingi tu zipo ndani yake kaka, sio hilo tu.
Unaweza kuweka wazi?
Kaka bwana naye bwana, hebu wewe niambie hicho kitu ambacho umenitia hapo. Unajua nina mambo mengi ya kufanya, sawa?
Unamwona anavyojing'ata?
Sasa sawa, nakusikiliza.
Nisikilize kaka. Hizo sababu zingine unaweza ukaweka wazi kwa sababu yeye mwenyewe yupo hapa.
Sawa, ndio. Kwanza hazai, nina zaidi ya miaka 5. Hata kusema mume wangu ninunulie ndoo, nibebee embe, nibebee, iko tu.
Ndo.
Pia kingine, hajui kupika. Ndugu zangu wakija, yeye ndo anajikuta kama ndo amemaliza kila kitu. Amsalimi babangu, ana mawasiliano na mamangu, amwachukia ndugu zangu wote. Hanifai.
Sawa, wewe dada hapo, samahani. Unaweza kaacha kidogo kutumia simu ili tuzungumze hili jambo.
Kaka, hili ndio tulizo langu la moyo. Una mamlaka kwenye hii nyumba, huwezi kuamulia kitu chochote.
Sawa, samahani kwa hilo.
Makubwa.
Mimba na muendesha.
Mimba.
Umeishi na, nisikilizeni jamani.
Mimba eh?
Umeishi naye kwa kipindi chote hiki. Na hivi vitu vyote ikiwemo nyumba amesema, kuna mashamba, kuna pikipiki sijui na vitu vingine vingi. Mlivitafuta kwa pamoja mkiwa ndani ya ndoa.
Ni kweli.
Sasa ulivyomwacha haikupita muda ukamchukua huyo mwanamke kuishi naye.
Ndio.
Na huyo mwanamke tulimuita tukamuuliza, akasema hujamtolea hela ya barua wala labda kumchumbia, ni mnaishi tu kiolela.
Ndio. Ndio.
Unadhani huyu bado hana haki kwenye naomba nimalize, naomba nimalize.
Sisi hatuishi kiolela.
Naomba nimalize.
Ngoja utaendelea. Sisi hatuishi kiolela, ila tumeliziana, tumekubaliana, maisha yanaendelea. Endelea.
Sawa. Na nasema hivi, ngoja ni jamani. Huoni kama huyu ana haki bado hapa?
Haki.
Haki anayo.
Si
Haki mbele ya talaka moja nimempa.
Sio kuchuma naye.
Hapana.
ngoja kwa umekiri kwamba umeshirikiana naye kwenye kutafuta.
Hapana. Kushirikiana naye ndio.
Sawa, unahisi kwamba kwenye hicho ambacho kushirikiana naye kutafuta hana haki?
Hawezi kuwa na haki.
Kwa nini ana?
Nimekaa naye ndani ya miaka 5. Kwanza ngoja nikwambie tu blaza, sawa, kiuhalisia. Hapa nilipo nimekaa naye ndani ya miaka 5. Kuna ndugu zangu, kuna marafiki zangu nimesoma naye. Kuna Hamisi yupo kule, anaishi Kilungule. Kuna bwana nani mmoja Fredi. Huyo tena yeye yuko la 6, mimi niko la 7. Sasa angalia, wa 6 ameshampata, ana watoto wawili. Yule Fredi yule kule ana watoto watatu. Mimi nikipita barabarani tunaona kama hata ile miti inanisomea. Sina mtoto, sina nini. Sasa nakaa naye faida gani?
Sikia nikwambie, matatizo yako pande hizi mbili.
Sio matatizo yako pande hizi mbili.
Naweza nikawa na tatizo mimi, unaweza kuwa na tatizo wewe.
Nimekuambia
Mwisho kwenda kupima ngoja mwana tatizo.
Alafu kingine kaka, hiyo ni dhana tu potofu ambayo jamii imejiwekea kwamba mgumba ni mwanamke.
hapana.
Mwanaume pia unaweza ukawa mgumba.
Hapana. Sawa, sawa. Tuachane na huko.
Sasa umejuaje kama tatizo ni la kwake? Na ikiwa hamjaenda kupima.
Nimegundua tokea muda tu. Nimegundua tokea muda tu.
Sasa wewe una uhakika gani kama upo salama na wewe una uwezo wa kumzalisha?
Mwisho kwenda kupima.
Unamwona huyu?
Huyu wa sasa. Hapo alipo. Uliza, ana ujauzito wa miezi 2. Nimekaa naye ndani ya miaka 5. Hata kutema mate hajatema. Nimemchukua kimwali.
Mbona unaongea hivyo kaka? Ndio ongeaji gani?
Ah, nakwambia kweli.
Yaani umepaniki sana.
Hapana, niko kawaida tu blaza.
Makubwa.
Sawa. Hatujafika hapa kwa ubaya.
Haijalishi, mimi siangalia hayo.
Unaangalia mimba kwako.
Sio nachoangalia mimba yako. Nina uhakika mimba ni ya kwangu. Tulivyokuwa tuongozana ulikuwepo au siku tunafanya mapenzi ulikuwepo? Eh? Kwani hapa unaongea wewe, anaongea dada, anaongea kaka.
Mimi naongea kama kaka.
Sawa, kama kaka wewe ndio ulikuwa. Niliyemuoa huyu na hapa nimekuja kwa heshima tu ya blaza na kusikiliza.
Umzoee. Ndivyo alivyo. Akipaniki anakuwa hivyo. Ila mdogo mdogo
Atapoa.
Atapoa. Mdogo mdogo mwenyewe hautamtuliza, atapoa.
Kaka, ni hivi.
Nakusikiliza.
Unahisi huyu ana haki kwenye hivi vitu ambavyo kwa pamoja mlivitafuta?
Hana haki.
Kistaarabu tu.
Kibinadamu, kibinadamu.
Hana haki.
Sawa, unataka tukafungue kesi mahakamani ya madai?
Mtajisumbua bure. Hawezi kupata kitu chochote. Hajanisaidia chochote kwenye maisha yangu zaidi ya tu kukaa hapa kujaza jaza choo tu.
Yaani hiyo sio pointi.
Tunatiana sala tu kwenye maisha. Nakwambia.
Hiyo bado sio pointi ya wewe kumfanyia hivyo.
Hapana, nakwambia, hapana, nakwambia.
No one above the law.
Nakwambia kaka. Hana haki yoyote.
We under the law. Sisi wote
Simtaki, nimemwacha.
Sasa kama umemwacha anastahiki zake.
Sasa mimi nimekwambia mimi nakutaka.
Na wewe sasa hivi umtaki.
Mimi nipe sasa, yaani sasa hivi nishamgaili sasa.
Malizie talaka
Mimi ninachotaka nipe mali zangu.
Kuachia talaka ukipewa moja, kuachika ni kuachika tu. Kuacha ni kuacha tu. Haijalishi talaka tatu.
Pia nikwambie dada yangu.
Haijalishi talaka tatu wala moja wala mbili. Ukipata talaka tayari umeshaachwa.
Kikubwa nipe mali zangu, niwache na maisha yenu. Sawa.
Hapa kuna haki duniani, kuna haki.
Sasa hivi simtaki tena, nataka mali zangu.
Duniani hakuna haki.
Duniani hakuna haki.
Nishakwambia kwamba sasa hivi simtaki tena.
Hakuna haki.
Kikubwa nataka mali zangu, anipe mali
Nakwambia hakuna haki.
Basi sawa.
zangu kwa sababu mimi yaani nimeacha kucheza vikoba huko
Mimi hapa mtafutaji wa kila kitu. Wewe ulikuwa unakaa tu Una haki, una haki gani?
Najenga nakuja kutafuta hapa. Nzima hela yangu nakwambiaje? Haki ya binadamu haipotei.
Ndio nakwambia hakuna kitu kama hicho.
Mimi ndo nakwambia haki ya binadamu haipotei.
Hakuna kitu kama hicho.
Wewe utalipa tu vitu Kwa hiyo vipi?
Nimetafuta kwa jasho langu na hangaika huku Hata kama hapana kitu kama hicho.
Umesikia kaka, huyu alikuwa mtu wa kulala ndani kuangalia TV.
Hakuna.
Mimi nikacheze vikoba huko nikope nifanyaje ndo ni nyumba nisingejenga bila vikoba.
Sio kweli nakwambia. Ndio nakwambia nimeshapata tulizo langu la moyo. Kaka, ngoja nikwambie, unamuona huyu? Yaani huyu sasa hivi hapa, sawa, amekutwa na wivu, amekutwa na nini, ameona nimepata tulizo la moyo wangu, basi ndio hiyo. Sijui mmekusanyana huku mmeambiana nini. Mimi nimetulia na mke wangu tayari, huyo nina miezi naye miwili tu mitatu tu, tayari ana ujauzito wa miezi 2, basi naishi naye. Mimba ya kwangu, ya nani? Kwani ulikuwepo? Wewe ulikuwepo? Sasa vipi?
Ngoja, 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 jamani.
Bwana, achana na mimi.
Umekazana, una uhakika ya kwako ya kwako ya kwako, wewe una uhakika kama sio ya kwake. Unanijua, unanijulia wapi? Nimezaliwa na wewe, nimekuwa na wewe, nimekaa na wewe, mpaka uniambia unanijua sana.
Haya, msikiliza mgeni wenu alokuja huyo. Msikilizeni mgeni wenu.
Dada, nisikilize, hatuna haja ya kugombana. Hatuna haja ya kugombana. Haya mambo yanahitaji amani zaidi. Na hakuna faida ya hii migogoro kwenye jamii.
Namshangaa huyu ananiambia ananijua, mimi ananijua, ananijua
Kaka, samahani, Naomba kwenda kwenye pointi.
Kwa sababu mwisho wa siku kaka, hata kama umemwacha.
Unajua mpaka sasa hivi nipo hapa, ni kwa heshima yako tu.
Sawa, Nilikuwa nasema hivi.
Na si vinginevyo.
Migogoro hii sio na nafasi kwenye maisha yetu katika jamii, kwa sababu masuala ya mapenzi, wewe kweli ndio una haki ya kumwacha, sawa, lakini mwisho wa siku angalia usawa, angalia haki, kwa sababu hata kesho akishuka angeenda mahakamani ana haki na utapata fidia za bure. Umeona? Kwa sababu amehusika katika kila hatua ya mafanikio.
Haki wapi kaka? Hakuna haki, hajahusika kitu chochote nakwambia.
Sawa.
Hajahusika kitu chochote zaidi ya kunitia tu hasara. Hivi nilivyo niangalia kwanza umri huu mimi nishindwe kuwa na mtoto kweli? Nishindwe kuwa na mtoto kweli?
Unadhani hiyo issue ya yeye kutopata mtoto au kuwa mgumba ni maamuzi yake?
Ni maamuzi yake kwa sababu mimi nilishamshauri. Sawa? Nikamwambia twende kwa mganga wa kienyeji, yeye amekataa, ameshikia jambo moja hilo. Basi nikamwambia kumpa talaka, nimeachana naye.
Unaamini mganga wa kienyeji ndo atakusaidia?
Kaka bwana wewe, mifano iko mingi tu, kuna Juma kule, kuna Saidi, kuna nani? Wameenda kwa mganga wa kienyeji, lakini kila nikimwekeza ameniambia kitu kimoja tu, ameshikilia msemo. Basi mimi nifanye, nimeshaachana naye. Haki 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 itokee wapi hapo? Hakuna haki. Nimeachana naye sasa nashangaa bado naendelea kufuatilia kwenye maisha yangu. Nimeshampa talaka, shida ni tayari tumeshaachana.
Mimi hapa nimekuja kwa kitu kimoja, sio kingine.
Kitu gani wewe?
Nilikuwa nakupenda sana, nishagairi.
Hakuna kitu kama hicho.
Sasa hivi ninachotaka mali zangu tu. Yaani
Unanipenda wewe, ananipenda huyu. Ananipenda si unaona niko naye.
Ndio sasa nakwambiaje?
Ungekuwa tungekuwa wote hapa.
Nataka mali zangu. Ukinipa mali zangu tu
Mali gani? Mali gani niambie mali gani?
Unajizimisha data eh?
Ah, sio najizimisha data, nakwambia kweli mali gani?
Unajizimisha data wakati MB unazo, si ndio?
Mali ni za huyu, unaona? Bilatifu.
Sasa subiri, nitakuonyesha wewe.
Sawa.
Umesikia?
Sawa kaka, nakusikiliza.
Tusifikie huko kwenye sijui kuonyeshana nini, hatutakiwi kufikia huko. Tunatakiwa tuzungumze haya mambo tupate mwafaka.
Umesikia kaka? Mimi nipo tayari niende polisi nifuatilie mali zangu.
Sisi ni binadamu, leo tupo hivi wazima tunabishana, kesho tutakufa.
Sawa kaka, twende kwenye point.
Tutaacha hadithi gani hapa duniani brother, dada?
Twende kwenye point. Twende kwenye point. Wewe lengo lako nini na shida yako ni nini?
Lengo langu mimi ni kuweka sawa kati ya wewe na huyu dada. Simaanishi kwamba lazima mrudiane, hapana.
Ndio, ndio.
Kuna namna unaweza ukafanya kumaliza hii migogoro, kwa sababu hii migogoro imetengenezwa na wewe. Umempa talaka kwanza, kule mazingira ya kwao kule umeyaona kaka?
Sasa mazingira yako nimeyaona, haya ndio mazingira yanayostahili kuishi kule, sio hapa. Na ndio maana nimempa talaka, amerudi kwao. Yeye ndio mazingira anayostahili kuishi na sio hapa.
Sawa.
Mwenye style ya kuishi hapa, unaona?
Wakati wa maisha haya maisha unajikubalia wewe hayo bila mimi usingetoboa.
Nimepambana kwa jasho langu.
Wewe mpambano ulikuwa unafanya kazi gani?
Hey!
Wewe ulikuwa unalelewa tu, unalala ndani unaangalia TV, hauna muda kutafuta, hauna cha nini, wewe
Nani amekudanganya? Nani amekudanganya?
Basi tusibishane
unalala tu ndani. Mimi
Sio kweli,
sana, tusibishane.
nimepambana hapa.
sio kweli, sio kweli.
Dada, naomba uniandikie namba ya yule jamaa uliyosema, yule Hamisi. Anaitwa Hamisi nani? Hamisi nani? Unasema anaitwa nani? Hamisi nani?
Jina lile limenitoka kidogo.
Hamisi Mpika. Sawa, naomba namba. Dada, unamjua Hamisi Mpika?
Yaani wewe kaka wewe.
Ngoja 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 brother.
Ah, sio ngoja. Yaani hujui tu ni kiasi gani nimepitia magumu sana kwenye maisha yangu.
Sawa.
Hivi mimi wako hivi kweli?
Sawa.
Angalia nyumba kali kama hii.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.